Tulikuwa na baridi sana, lakini tumeona Mungu sasa ameleta kaka hot kidogo. Bwana asifiwe. Kuna wimbo mmoja tutaimba ya kukaribisha neno katika nyimbo zetu za Injili 121. Sijui kama watu wako nazo ama tutafuata. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiapo watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingia kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingia kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hili lango lina raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana machozi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingia kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyosukuma kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingia kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hima ndugu tuingie, lango halijafungwa. Likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango, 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 lango. Tutikisa hapo. Bwana asifiwe. Amen. Tutasoma katika Luke 19. 19 kwanza 1 mpaka 10. Amen. Sijui kama tutawekewa Luke. Wacha nisome kwa Biblia kabla waweke. Then Jesus entered and passed through Jericho. Now behold, there was a man named Zacchaeus, who was a chief tax collector, and he was rich. Katika tatu, and he to see who Jesus was, but he could not be because of the crowd of he was for short stature. Bwana asifiwe. Anasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo na ni tajiri. Bwana asifiwe. Hapo chini imeandikwa na ni tajiri. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nikisoma hii neno ya Zakayo, nilikuwa nikiona Yesu alikuwa anapitia Jericho. Wakati alikuwa anapitia Jericho, alikuwa anapitia hapo kwa akina Zakayo. Bwana asifiwe.
Na wakati alipitia hapo, Zakayo tunaambiwa na Biblia alikuwa mfupi sana, na kulikuwa na crowd na kulikuwa na watu wengi sana katika hiyo kijiji ya Jericho. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alifika hapo, yaani Zakayo alijaribu kumwona Yesu hakuweza kwa sababu ya alikuwa mfupi sana. Watu walikuwa wengi sana, alikuwa ni mfupi sana. Alikuwa anatamani sana kumwona Yesu, amjue sana, lakini hakuweza kwa sababu alikuwa mfupi. Biblia inatuambia alikuwa chief tax collector. Alikuwa anachukua hii mali tunachukuliwa hata hapa kwetu Kenya, wale tumeweka tu biashara. Bwana asifiwe. Kila wakati na kila saa unaona tu mtu anapita anakuambia lete pesa. Bwana asifiwe. Na yeye huyu Zakayo alikuwa akuuliza watu pesa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona ni mwenye dhambi. Kama vile tunasikia anakuja, watu wakiwa huko Dagoretti Market wanaambia watu wa Mutuini, mfunge maduka, mfunge mabiashara, watu wa tax collector wanapitia wapi? Bwana asifiwe. Wanapigania simu. Unaona maduka yote imefungwa kwa sababu wanataka nini? Wanataka pesa. Bwana asifiwe. Na huyu mtu alikuwa ameitisha watu pesa mingi, hata wengine hawakuwagi na risiti. Wengine ukimpea anaweka kwa tumbo yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wanaambiana. Watu wa biashara si mnaelewa? Bwana asifiwe. Tukijua anakuja ni lazima tuambiane wako na hapo. Wewe ujue vile utajisaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na yeye huyu mtu alikuwa anafanya hiyo kazi. Mnajua kwanza Kenya imezidi sana. Bwana asifiwe. Hiyo mataksi imekuwa mingi sana. Bwana asifiwe. Na watu wanaona ndio tuko na umaskini juu taxes imekuwa mingi. Bwana asifiwe. Lakini huyu Zakayo wakati alikuwa anafanya hiyo kazi, akasikia ati Yesu anakuja. Anapitia wapi? Anapitia hapo. Anakuja katika Jericho. Alikuwa anapitia hapo katika Jericho. Akasema anatamani sana kumwona Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hangeweza. Amen. Juu kwa nini? Alikuwa mfupi na watu walikuwa wengi. Kalikuwa kafupi sana, lakini alikuwa tajiri. Amen. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nikifikiria wakati nilikuwa nikisoma hapa, kuna kitu wewe inakuzuia kumuona huyu Yesu. Labda wewe uko mrefu, labda uko mnene, labda uko mwembamba, lakini kuna kitu inakuzuia. Labda uko na pesa, labda uko na watoto, labda uko na tuso na tubuka tule tumezaliwa na watoto wetu, lakini kuna kitu inakuzuia. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiangalia Zakayo nikaona kama ni utajiri alikuwa na utajiri, kama ni pesa alikuwa na pesa, yaani kwake pesa sio shida. Hata saa hii kuna watu hawana shida ya pesa. Praise God. Saa hii unasema kuna pesa. Kuna watu hawajui kama kuna shida ya pesa. Ninaona huku kwetu Kikuyu, mtu anaasa nyumba na ni ya ghorofa na hakuna kusimama hata sade. Wanajenga mpaka sade. Unasema wao watu wanatoa pesa wapi? Saa ile nyinyi mnasema hamna pesa, watu wako na pesa. Amen. Anasema anajenga nyumba hata hasimamishi hata ikauke, inaendelea inaenda ikienda juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na pesa mingi. Saa hii sisi hatuna pesa, lakini kuna wale wako na pesa. Amen. Bwana asifiwe. Nataka ujue hivyo. Kuna mtu anajenga kinyumba anauza, hii nyumba itakaliwa na akina nani? Kwani ako na watoto wangapi? Lakini juu ako na pesa mingi, ni lazima ajenge kinyumba kikubwa. Ni lazima asomeshe watoto shule iko na bei kali kama huyu Zakayo. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu moja tu ilikuwa inamzuia kumuona Yesu, alikuwa mfupi. Na mimi nikauliza, ufupi tu, shida ni ufupi tu. Bwana asifiwe. Na ako na pesa, shida tu ni ufupi. Yaani shida tu ni unene. Amen. Juu kama ni kukimbia huwezi kimbia juu uko mnene sana. Bwana asifiwe. Na kama ni wewe sasa, hebu fikiria kama ni wewe na uko na pesa, ni nini itakuzuia? Bwana asifiwe. Lakini ufupi hakumuona. Amen. Amen. Hiyo ni kitu ilikuwa ni shida kwake. Alikuwa na pesa lakini alikuwa mfupi. Amen. Alizaliwa akiwa mfupi sana. Hata wakati Yesu anapita hangemuona. Amen. Hiyo kitu ilimsumbua sana. Akasema niko na mali nyingi, niko na mambo mengi, niko na tax collector, ako na pesa mingi. Hao watu wako na pesa mingi, lakini hawezi ona Yesu. Bwana asifiwe. Akasema ni lazima nipande ukule juu ya mti. Amen. Watu wa Mungu ni lazima tufikirie na tufikirie haraka haraka. Akaona kama nitapanda juu ya mti, sitaona Yesu akiwa hapa chini. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Sisi tubarikiwe wadada na wadugu. Bwana asifiwe. Akasema apande juu ya mti ndio amuone. Amen. Na mimi nautuliza, ni nini mimi naweza nizuia nimuone? Ni ile mambo mengi nimebeba, ni ile magonjwa mengi natusumbua, ni wale watoto wetu Hata hizo bebi tudogo hawasikii. Ni lazima waletwe shule na switi, ni kama wanapembelezwa hata kusoma. Mimi hata wananishangaza sana. Bwana, ni lazima katoto akuje na switi na biskuiti ndio akubali kuingia klasi. Na mimi nauliza atasoma hivyo mpaka lini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu nani Zakayo akaona mimi hata nikisita hapa sitamuona. Ni lazima nipande juu ya mkuyu, nipande juu ya mti ndio nimuone. Amen. Kuna mambo mengi inatuzuia kumuona Yesu. Hebu angalia maisha yako. Hebu jihoji wewe mwenyewe. Ni nini inakuzuia kumuona? Bwana asifiwe. Na akafikiria nikipanda juu nitakuwa angalau mrefu kidogo. Amen. Wakati tunapanda hii nyumba yetu, tunapita pale, tunapanda kule juu, tunaona karibu kwa Wagwale. Bwana asifiwe. Tunaona hii kinyumba kinajengwa hapo na Ruto kiko karibu sana na sisi. Bwana asifiwe. Tunaona mbali, ukiwa juu unaona mbali. Naye Zakayo wakati alipanda juu aliona mbali. Bwana asifiwe. Aliona Yesu. Na Yesu akamwangalia. Yesu anaangaliaga juu. Yesu anaangaliaga shida yako. Bwana asifiwe. Anaangalia ile magonjwa unagojeka. Amen. Angalia, anaangalia wale watu wanakusumbua. Anaangalia ile kazi unafanya. Bwana asifiwe. Yesu tu akaangalia juu. Bwana asifiwe. Juu alikuwa na upendo na Zakayo. Yesu anakuwa na upendo na wewe. Hata wakati unatembea Yesu anakuwa na upendo na wewe. Wewe ndio hujuangi. Na ndio wakati unaanguka Yesu anakuinua. Amen. Wakati unakosa Mungu anakupea. Bwana asifiwe. Wakati unakosa pesa, kesho utakuwa na pesa. Wakati unakosa kibarua, kesho utakuwa na kibarua. Bwana asifiwe. Yesu anatupenda. Hata hii kanisa yetu, mnaona vile tunakaa. Next year tutakuwa huko juu. Mungu Bwana anatupenda. Amen. Na Bwana anatujali. Ati na alikuwa tajiri sana. Bwana asifiwe. Akapanda juu ya mkuyu, akapanda juu ya mti ndio amuone. Bwana asifiwe. Naye Yesu akamwangalia akamwambia, Zakayo, shuka, leo nitakuwa mgeni wako. Amen. Hiyo kitu ilinifurahisha sana. Hakujalishi ile shida unapitia, hakujalishi ile mambo unapitia, hakujalishi ile mambo Kenya tunapitia, lakini siku moja Yesu atatuambia, leo nitakuwa mgeni wa nyumba yenu. Bwana asifiwe. Nitakuwa mgeni wa hii nchi yetu. Bwana asifiwe. Unajua hii mambo unasikia ni kama story story, unasikia kwa redio, unasikia hii, unasikia hii. Yaani ni kama iko na mabisano mengi. Huyu anasema hii, huyu anasema hii, lakini Yesu akituangalia tukiwa pale juu, atatuambia leo atakuwa mgeni wa nchi yetu. Bwana asifiwe. Atakuwa mgeni wetu. Bwana asifiwe. Sasa mnasikia watu wanachukua kura, wengine hata hawachukui. Wewe wale wanaongea, wanasimkuja mchukue kura. Bwana asifiwe. Si watu wengi wanaenda kuchukua, lakini watu wanasema. Bwana asifiwe. Lakini najua siku moja Yesu atakuja amwambie, shuka, leo nitakuwa mgeni wa nyumba yako. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi hawakufurahia. Watu wengi wa Jericho hawakufurahia. Wakati Yesu anakuja kwako watu wengi hawafurahii. Bwana asifiwe. Wakati wako wanasoma, watu wengi hawafurahii. Wakati unakuwa na utajiri, watu wengi hawafurahii. Bwana asifiwe. Kama watu wa Jericho hawakufurahia kwa sababu alikuwa mwenye dhambi. Si Mungu anaangalia roho. Wacha kuhesabu dhambi za mtu, lakini Mungu anaangalia roho. Mungu angalia vile huyu mtu amenyenyekea. Anaangalia vile aliinua na akapata juu ya mkuyu, na alikuwa na pesa, akapata juu ndio amuone Yesu. Na Yesu akamwambia, leo nitakuwa mgeni wa nyumba yako na nitakuja kuokoa watu wa nyumba yako. Bwana asifiwe. Unajua Mungu haangaliagi uso. Mungu haangaliagi ile mara unakuja kwa kanisa, lakini Mungu anaangaliaga roho yako. Unakuwa ukitamani nini katika nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe. Aliona ukiona huyu mzee akipanda juu ya mkuyu, ni kweli ananitaka sana. Bwana asifiwe. Uwe unapanda juu ya mti ndio umuone. Bwana asifiwe. Na yeye atakuwa akubariki. Akapanda akamuona, akamwambia leo nitakuwa mgeni wa nyumba yako. Wakati alienda nyumba yake aliokoa watu wa nyumba yake. Bwana asifiwe. Naye watu wa huko Jericho wakaanza kucomplain ati amekuja kwa mtu mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anakuja kwetu, anakuja na anatubariki. Lakini watu wengine wanaona tu wewe hutakiwi kubarikiwa, wewe hutakiwi kuponywa, lakini Yesu haangalii vile watu wanasema. Amen. Mungu haangalii vile watu wanasema. Akitaka kuja kwako anakuja kwako direct. Akiona ukiwa na shida anakuja na kutoa kwa shida, anakuita kuja nitakuponya. Bwana asifiwe. Shuka juu kuja chini nitakuponya. Bwana asifiwe. Tusome hiyo ingine 4. 5, sorry. 5.
Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo ndi umeipasa kushinda nyumbani mwako. Hapo ndio tumesema, alimwambia shuka upesi. Hata akitoka huko, alitoka ndio apitie Jericho, alikuwa anajua atakutana na Zakayo. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua atamaliza shida ya Zakayo siku hiyo. Na nimemwambia watu wadugu na wadada, shida ya Zakayo haikuwa pesa, shida ya Zakayo ilikuwa ufupi. Amen. Shida ya Zakayo haikuwa magonjwa, lakini alikuwa mfupi sana. Akapanda juu ya mti na Yesu akamwambia, shuka, leo nitakuwa mgeni wa nyumba yako. Amen. Si leo Yesu akuwe mgeni wa nyumba yetu. Wakati tunaomba, si tuombe Mungu akuwe mgeni wa mabwana zetu. Si tuombe Mungu akuwe mgeni wa watoto wetu. Amen. Tuwe tunaombea watoto wetu na tuombee watoto wa wengine. Sasa hiyo unaona mtoto mwingine hata hasikii mama yake. Kuna kengine nilisikia kitakaswa huko kwa Manyai, yule wa Saturday. Huyo mtoto ati alisipa 20 bob akanunua switi na msichana wa form 4. Sasa akaulizwa, kwa nini ulinunua 20 bob ukanunua switi na ni ya kwenda na mtoto shule? Aliambia mama yake. Sasa akatusi mama yake. Si unaona ni mtoto wa form 4. Mtoto wa form 4 ni mtoto wa kununua switi. Bwana asifiwe sana. Sasa aliambia mama, enda na huko. Sasa ni kama alisukumania mama yake na huko, enda na huko. Sasa mama yake kumpiga mtoto akapotea, na amebakiza mwezi mmoja afanye mtihani. Si unaona? Tuwe tunaombea watu kama hao. Yaani yeye hafikiriagi sasa akikataa kusoma hasomei mama yake, na amebakiza tu mwezi mmoja. Ni sasa nikaona huruma, nikaona kama mama yake hangejua hangemchapa, kama ni lazima apendeza akamwambia maliza form 4, juu maisha ni yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi iko na maana sana, maombi iko na maana sana. Tusiwe tunaangalia mambo mengi, lakini tuombe na ndio Mungu asikie watoto wetu na anawabariki. Amen. Hata wakipata pesa, pesa zao zinaisha tu haraka haraka, sijui wanafanya nini na pesa. Hata akiwa kazi, huoni vile mtu anafanya. Bwana asifiwe. Juu mambo ni mengi, mambo ni mengi inamaliza pesa. Bwana asifiwe. Mambo ni mengi inamaliza nini pesa. Hawajui kuweka pesa vile wewe unaweza weka kitu kwa mfuko. Yake ni ishe na mambo hiyo ishe. Ni kweli. Bwana asifiwe. Hawaangalii. Bwana asifiwe sana. Juu kuna tamtam, kuna mambo mengi. Lakini wewe ukiwa mama yake, wewe unamuongelesha, hawataki kuongeleshwa. Lakini si Mungu atusaidie. Mungu atusaidie na tuwe tunaomba na tuwe tunaongea. Hawataki kuongeleshwa. Ukimwongelesha anakasirika. Ukimwongelesha anatoka kwa boma, anaenda na hasemi kule anaenda. Sasa wataroa bila kuongeleshwa. Lakini tupande juu ya mkuyu tuambie Mungu. Tuambie Mungu awaguse. Bwana asifiwe. Tuambie Mungu awaguse na tuwaongeleshe. Juu sasa hivi ukikataa kumuongelesha utamuogopa. Na ukimuogopa atapotea na ni wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akashuka juu ya mkuyu, akaingia kwa nyumba yake. Mimi nafikiriaga Zakayo aliokolewa na watoto wake na bibi yake. Si alikuwa mgeni wa nyumba yao? Amen. Si nyumba yao ni ya watu wengi, aliwaokoa wote. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ufupi yako, hiyo mambo yako inakusumbua, hiyo unene wako unakusumbua, hiyo magonjwa yako inakusumbua. Yesu atakuwa mgeni wa nyumba yako siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia shuka. Leo nitakuwa mgeni wa nyumba. Hakujalishi vile watu wanaona, hakujalishi vile watu wanasema. Amen. Hakujalishi hata wewe unasikiliza ile mambo inasemwa na watu, unasikilizaga. Ni seni wote Mungu na uambie akuje kwako. Amen. Alienda kwa Zakayo na akaokoa watu wa nyumba yake. Hakujalishi vile neighbors wanasema. Amen. Bwana asifiwe. Hakujalishi vile watu wanasema juu ya kazi yako, hakujalishi ile kazi unafanya, lakini Yesu atakwambia ushuke, akuja bariki hiyo biashara yako. Bwana asifiwe. Hakujalishi kama hakuna biashara, hakujalishi kama hakuna pesa. Unajua ukisema hakuna pesa, hakuna pesa, shetani anasikianga. Amen. Ukisema hakuna pesa kila siku, sema pesa iko na kesho nitaipata katika jina la Yesu. Praise God. Hiyo biashara ni mzuri. Bwana asifiwe katika jina la Yesu, na Mungu atakusaidia. Katika 6 na 7. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Praise God. Akafanya haraka. Sisi Mungu akituongelesha tunafanyaga haraka. Bwana asifiwe. Tunafanyaga, tunajiogota, tunafanya haraka. Tukiambiwa mambo ya kazi ya Mungu, tunafanya haraka ama tunajiogota. Na angalia Mama Samia na akenda anoka. Hata Mama Samia hakwenda ushirika, hata mimi siendi. Bwana asifiwe. Unakaa Angalia ni kama mashindano. Bwana asifiwe. Ni mimi nilienda last Sunday, hata saa hii sitaenda. Nione vile watafanya. Lakini Zakayo alishuka kwa haraka. Praise God. Hapo kitu imenifurahisha sana. Hiyo neno imemfurahisha. Alishuka kwa furaha. Amen. Akamkaribisha kwa upendo. Amen. Bwana asifiwe. Na wewe kazi ya Mungu unajiogota sana. Tukiambiwa tukuja mapema kuna baridi. Si leo unaona vile kanisa iko kuna nini? Kuna baridi. Lakini wakati tunaenda kazi tunaenda na maumbrella na masweta. Praise God. Tunavaa masweta mingi tukijua kuna nini? Kuna baridi. Lakini wakati tunaenda church, leo sitaenda, kuna baridi, kuna baridi. Lakini Zakayo alishuka kwa haraka na upendo, akamkaribisha kwa nyumba yake, na yeye akaokoa watu wa nyumba yake. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Tuangalie hatukosagi kwenda kazi zetu. Kazi yetu ni lazima twende. Kama kuna nyesa, hata ile inanyesa inajaa kwa barabara, ni lazima twende na magambuti. Na kazi ya nyumba ya Mungu tunajiogota, tunangojea masaa. Bwana asifiwe. Tusome 8. Yes. 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Si mnasikia? Ni kweli Zakayo alitubu makosa yake. Amen. Si alikuwa anarokota pesa za watu, lakini wakati walikutana na Yesu alibadilika. Akamwambia, mali yangu yote nusu yake nitapea maskini, na tena kama nimenyang'anya mtu nitamrudishia mara nne. Na kwa nini wewe unasema yeye ni mwenye dhambi? Si alitubu makosa yake na akaokolewa na Mungu akamsikia. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nikiona huyu ni mtu wakati alikuwa akipanda huko juu ya mti alikuwa amemaanisha. Alikuwa amemaanisha akikutana na Yesu siku ya leo ataokolewa. Bwana asifiwe. Waokovu tukue serious. Yaani tumaanishe. Amen, tumaanishe. Wewe peke yako. Unajua Zakayo hakuwa na mtu mwingine, alikuwa yeye peke yake. Wokovu ni wako peke yako. Hata wokovu si wangu na bishop, hata si wangu na mtoto wangu. Wanaomba sana lakini si wangu na wao. Kuna wakati utasimama peke yako na kuna wakati Mungu atakuuliza peke yako, kama vile Zakayo alipanda juu ya mti akiwa peke yake na akasema, mali yangu nusu nitapea maskini, na kama kuna mtu nimenyang'anya kitu nitamrudishia. Bwana asifiwe. Hapa ni kukata kauli, ni kumaanisha. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha nitaishi kwa hii nyumba, sitakuwa nikibadilika badilika, sitakuwa nikienda na baridi nikienda na jua. Unajua kuna wokovu anaenda baridi na jua, anateleza kidogo anaamuka, anateleza kidogo anaamuka. Na Yesu akikuja kama wakati alienda kwa kina Zakayo, atakukuta wapi? Bwana asifiwe. Si Yesu anajua wewe unakuwa baridi baridi. Bwana asifiwe. Saa ingine unakuwa moto moto, lakini wakati Yesu atakuja, atakuwa anajua wewe ni wa ukweli. Atakuwa anakuaminia kanisa, atakuwa anakuaminia wadada wengine na wadugu wengine. Bwana asifiwe. Hata nikienda kuwaongeleza nitawaombea, lakini unakuwa ufugufugu, tunakuwa ufugufugu, si baridi si moto. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anatuamini katika wokovu. Wakati tuko kazini zetu, wakati tunasomesha watoto, yani unawaita ile majina yote unajua. Bwana asifiwe. Lakini saa hiyo umeokoka kweli, hata ukiwa nyumbani saa hiyo tunakuwa tumeokoka. Lakini Zakayo alisema vitu yangu yote nitapea maskini. Ni kumaanisha. Bwana asifiwe. Ni lazima tumaanishe kukaa katika nyumba ya Mungu. Ni lazima tumaanishe kukaa katika wokovu. Uso unasikiliwaga na bishop, ati ananisikiliaga, ati sisomi Biblia, ananisikilia, ananisomeaga, ananiombeaga. Bwana asifiwe. Hata nikitaka kwenda kanisa, si bishop anaenda. Wokovu ni wako. Bwana asifiwe. Ni lazima tumaanishe. Ni lazima tumaanishe kuomba. Ni lazima tumaanishe hata kusoma Biblia. Hata ukiwa peke yako unasoma Biblia. Bwana asifiwe. Si lazima ufundishwe. Unajua kuhubiri huwezi fundishwa na mtu. Kusoma unaweza fundishwa, lakini Biblia ni lazima usome wewe mwenyewe. Ndio Mungu akubariki na akusaidie. Bwana asifiwe. Ni lazima tumaanishe. Kutoka siku ya leo tumaanishe juu ya wokovu wetu. Tumaanishe kama vile Zakayo alimaanisha. Hata mimi nitapanda juu, hata ni kama niko mfupi nitapanda. Bwana asifiwe. Hata kama niko na shida nitaenda kanisa. Hata kama sina kitu nitaenda kanisa. Bwana asifiwe. Juu hata ukikaa nyumbani hiyo kitu haikuji. Bwana asifiwe. Mtu akikaa nyumbani hiyo kitu inakuja. Ni lazima ukuje utafute Mungu ndio Mungu akubariki. Amen. Juu Mungu anatupenda sana. Anatuambia tukuje karibu na yeye. Na ile mambo yote tumefanya dhambi, Tuombe Mungu msamaha na atatusaidia. Bwana asifiwe, anatusamehe kama vile alisamehea huyu Zakayo. Unajua watu wa kijiji walikuwa wanamwangalia, wanaona wewe ni mwenye dhambi. Na kwa nini Mungu alienda kwa mwenye dhambi? Wewe unakuwa tu unakatia watu kesi. Bwana asifiwe. Na saa hiyo ingine hujui kama alienda kwa Mungu na Mungu akamsamehe. Na wewe tu unashinda kusema mama huyu ni mwenye dhambi, na hujui vile waliongea na Mungu. Amen. Hujui vile waliongea na Mungu. Sasa unashinda kusema yeye ni mwenye dhambi, yeye hatafika mbinguni. Na wewe hujui kama Mungu alimsamehe kama vile alisamehea Zakayo. Bwana asifiwe. Alisema mali yangu nitapea maskini. Amen. Sisi wakati tuliokoka, ile mambo yote tulikuwa tunafanya, tuliambia Mungu atusamehe. Bwana asifiwe. Ama bado tumeokoka na bado hiyo mambo tunarudia rudia, ama hiyo mambo bado tunafanya. Si Mungu atusaidie na atusamehe. Bwana asifiwe. Katika 9 Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Wokovu ulifika kwa Zakayo. Leo wokovu umefika kwa nyumba yake. Tunatamani wokovu ufike kwa nyumba zetu, lakini hatupelekani na Mungu. Bwana asifiwe. Tunaenda tukiacha Mungu, tunaenda manusu nusu katika nyumba ya Mungu, tunaenda katika saa ile tunapata na time ndio tunaenda katika nyumba ya Mungu. Lakini Zakayo aliambia wokovu leo umefika nyumba yako. Sijui kama tungetamani wokovu ufike nyumba zetu, ufike kwa watoto wetu. Amen. Ufike kwa watu wetu. Hata kama tunaona vile dunia inakaa, bado wokovu ukue kwetu na ukue na watoto wetu. Amen. Tuwe tukiwaombea, tuwe tukiambia juu ya Mungu kama vile wokovu ulienda kwa kina Zakayo na akasema naye ni mwana wa Abrahamu. Katika 10 kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Mungu hakukuja kwa wale wazuri. Hata wakati alituokoa hatukuwa wazuri. Si hata wewe unakumbuka mahali ulikuwa, si unakumbuka vile ulikuwa, hukuwa mzuri, lakini mwana wa Mungu alikuwa kuokoa wale walikuwa wamepotea. Amen. Tulikuwa tumepotea kwenye dhambi, tulikuwa tumepotea kwenye mambo mengi. Si ndio mama na wazee? Tulikuwa tumepotea. Ni Yesu tu alituhurumia, tukakutana na yeye tu, akakupenda tu hivyo bure tu. Hakuna kitu ulimwepe, hata hakuna kitu unaweza mpe. Yeye ndiye ako na kila kitu, ni yeye alikupenda tu. Unajua kama ni watu walikuwa na ulizo juu ya wokovu wako, hawangekuokoa. Amen. Kwani kulikuwa maskini, mlikuwa hamna kitu. Kwa hivyo wokovu hamungeweza kununua nyinyi, kama ni pesa hatungeweza, lakini katika neema tu Mungu akatuhurumia. Bwana asifiwe. Mimi napenda Mungu sana. Amen. Kwa sababu kama ni pesa watu wetu hawangeweza, hata mama yangu hangeweza, baba yangu hangeweza. Kama ilikuwa inahusu mimi singepata wokovu, lakini nafurahia Mungu alinipenda tu bure. Bwana asifiwe. Si tupende tu Mungu bure. Amen. Si upatie tu Mungu kazi bure. Amen. Hutakiwi kuona na bishop, hutakiwi kuona na pastor ati unafanya kazi ya Mungu. Si ufanye tu bure. Praise God. Kama vile tu Mungu alikupenda bure. Hakuna kitu ulitoa ndio akuokoe. Alikutana na wewe tu akawacha watu wengine. Kuna watu wamekaa kwa pombe, kuna wazee wanakaa kwa pombe, lakini wewe tu Mungu alikuona bure tu na akakupenda bure. Praise God. Mungu alikupenda tu hivyo hivyo tu huko, akakuokoa, akakuleta karibu na yeye. Sio ni Mungu alikuhurumia sana. Amen. Kuna watu wengine hawajui wokovu, hawajui Mungu kama vile Bible study ilikuwa inaendelea. Kuna watu wengine hawajui Mungu. Tunawaona kwa sababu wanakula hata kama ni nyama tu, wanakula nyama kila siku, wanakula nyama ya msituni. Hakuna kitu kingine wanajua. Lakini wewe Mungu alikupenda tu bure, akakuleta karibu na yeye. Bwana asifiwe. Ni Mungu anakuzuia mambo mabaya. Unaenda unakutana na gari inagonga mwingine na wewe Mungu akakuokoa. Amen. Unasikia family wetu walikufa 14 people wakuwa pamoja, na wewe tu Mungu amekulinda. Si ati wewe uko mzuri kuliko. Hata unakutana na magari unaondoka tu kidogo tu. Bwana asifiwe. Sijui kama unakutana na gari ukajiuliza na hii kirusi control. Na uko tu hapo unajiuliza na hii kirusi control mimi nitaokolewa. Praise God. Tuache yani kuona Mungu kama hakuna kitu ametufanyia. Praise God. Tuone Mungu ni mzuri sana. Anatukinga na magonjwa. Kuna wengine wanakufa na homa, wengine wanakufa na malaria, wengine wanasindaga hospitali kama ni kwao, na wewe Mungu anakuokoa. Amen. Anakupenda tu bure. Praise God. Kama vile alipenda akina Zakayo, alipenda tu bure. Wacha kusema Zakayo alikuwa mwenye dhambi, lakini alisema nitapenda
Naweza kuwasaidia.
Mungu.
Umfanyie tu bure. Amen. Ufanye kazi ya Mungu bure. Bwana asifiwe. Amen. Akajitolea sana, akamwambia leo nitakuwa mgeni wako. Hakuna mtu atazuia Mungu Yesu akuje kwako, hata akiwa nani, hata akiwa nani, hakuna shortcut. Atapita kwa mabati na aingie katika nyumba yako. Praise God. Atapita kwa wale hawakupendi na aingie kwa watoto wako. Amen. Usikie kama mtoto wa mama Irene ako ng'ambo, si ndio mama Irene? Nani alizuia apande ndege? Amen. Tulikuwa tunafikiri ndege ni za matajiri. Amen. Tunafikiri watoto wetu hawezi enda ng'ambo juu sisi hatuna pesa, hakujalishi wako huko. Amen. Praise God. Kwa hiyo hakuna mtu atazuia Mungu akuponye. Hakuna mtu atazuia. Hiyo ndio inanifurahisha sana. Hakujalishi watu wanasema nini, lakini vile mnaongeaga na Mungu, Mungu anasikianga. Amen. Lakini Mungu ana favor na watu wake, wale wanampenda, wale wanajitolea sana katika kazi yake. Praise God. Pandaga juu ya mkuyu. Ukiona kuna kitu inakuzuia, panda juu. Waambie Mungu. Naye atakwambia ushuke, leo nitakuwa mgeni wako. Amen. Praise God. Usione hiyo mambo uko nayo kama itakaa hapo milele. Ambia Mungu. Mungu anaweza kutenda kimuujiza mpaka hata wewe ushangae. Praise God. Mungu anatutendea mpaka tunashangaa. Amen. Juu alitupenda. Amen. Biblia inasema katika nini? Ati for God so loved the world so much, he gave his only forgotten son, whosoever believe in him should not perish but have eternal life. Mungu alipenda ulimwengu sana hata akamtoa mwana wake wa pekee, kila mtu yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alinipenda mimi. Amen. Alinipenda mimi. Sijui basi unasema Yesu alipenda nani? Alipenda mimi. Amen. Anakuondolea ile mambo yako ya kusaliwa. Anakuondolea kwa watu wenu wa kusaliwa, akakuokoa wewe. Amen. Sijui ni nini ulipatia Mungu ndio akuokoe. Hakuna. Alipenda tu, akatoa mwana wake, hakuwa na mwingine mbele wala nyuma, na hakuwa anatarajia kupata mwingine ndio uokolewe, na ukaokolewa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafurahia sana na Mungu, nikaona hakuna Mungu anatupenda kama Mungu. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũkwendete ta Ngai. Hata hakuna mtu atakupenda kama Mungu. Vile Mungu anakufanyia, bora tu wewe ukuwe mwaminifu na bora tu ukuwe wa kuomba. Amen. Mama Sami, biashara itajilete. Wacha kushinda ukizunguka zunguka, biashara itajilete. Amen. Juu unapenda Mungu na yeye Mungu anakupenda. Praise God. Katika hiyo kijiji ya Jericho ilikuwa na watu wengi, lakini alienda tu kwa akina Zakayo. Kulikuwa na watu wengi sana mpaka watu wakasikia wivu. Utabarikiwa mpaka watu wasikie wivu. Amen. Utabarikiwa sana na utabarikiwa sana na watoto wako mpaka watu wasikie wivu, waseme wewe uko mwenye dhambi, lakini hawajui kama uliongea na Mungu. Amen. Praise God. Tuwe watu wa kuombaga na tuwe watu serious na wokovu. Praise God. Wacha kuza ukiubayuba. Simama na Mungu na yeye Mungu atakuonyesha ile mambo hujawahi ona. Amen. Hakujalishi kama vitu iko bei kali. Utakutaka wakati tu zimeenda chini. Ukienda supermarket imeenda chini. Amen. Bwana asifiwe. Utafanyiwa ile mambo hujawahi ona. Utatendewa muujiza. Mnajua mimi siendangi sana. Praise God. Juu Mungu, neno la Mungu inakuja once. Amen. Kama unasikia unabarikiwa. Praise God. Sio kuzidi hapa nikirudia rudia. Ikifika mwisho imefika. Bwana asifiwe. Nasema tupande juu ya mti. Amen. Tuko wafupi sana. Sijui wewe hujuangi kama wewe uko mfupi. Ni vile hujionangi. Lakini uko mfupi sana. Uko mfupi sana. Lakini juu jioni ndio unakaa tu hapo. Hutaki kupanda ndio ukuwe mrefu mrefu kidogo ndio umuone Mungu. Amen. Na siku ya leo atakuwa anabariki nyumba yako na atakuwa mgeni wako. Praise God. Mungu awabariki sana. Amen.